Mashabiki wameibuka live, mashabiki wameibuka wazi wazi wakiwashutumu viongozi wa Simba kwa tabia ya uongo waliokuwa nayo kwa kutoa ahadi nyingi hizo ambazo wamekuwa wakizitoa hazitimizi na hazikamilishwi kwa wakati, na wakati mwingine sio tu kwa wakati, ni kutokutimiza ahadi hizo ambazo mara nyingi wamekuwa wakiwaahidi. Na hapa nawaona ni viongozi wakubwa wawili wa Simba Sports Club, namzungumzia mwenyekiti wa klabu ya Simba Murtaza Mangungu, lakini hapo pia namzungumzia mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi klabu ya Simba Salim Abdalla Try Again. Hivi hii ni icon na hii ndio Simba yenyewe inayozungumzia, na hawa ndio viongozi wenyewe ambao mara nyingi wamekuwa wakitoa ahadi na kushindwa kuzitimiza ahadi zao ambazo wamekuwa wakizitoa. Ikumbuke ya kwamba msimu uliopita Simba Sports Club iliahidiwa juu ya usajili wa Kaisar Mazoki, nyota huyu anayekipiga pale China, lakini pia aliwahi kukipiga katika klabu ile ya pale nchini Kenya, na of course kwa mafanikio makubwa akasajiliwa kuelekea China na hivi sasa anapiga mpira wake huko, na ni mchezaji ambaye pia katika kampeni au siku ya uchaguzi wa Simba Sports Club ilikuwa pale maeneo ya Dar es Salaam Tanzania, mwenyekiti wa klabu ya Simba alimuita mchezaji huyo na kijinasibu ya kwamba ni it's almost deal done, kwamba mpango wa kumsajili mchezaji huyo tayari umekamilika na hapa na shaka ni mchezaji halali wa Simba Sports Club. Lakini hadi kufikia wakati huu tunavyozungumza, hakuna chochote ambacho kiliendelea mara tu baada ya uchaguzi huo kutamatika. Kaisar Manzoki bado anaitumikia ligi ya China, lakini pia kwa upande wa Simba Sports Club nayo wakakosa huduma ya mchezaji huyo. Na sasa ni kitu gani hasa ambacho pengine viongozi wa Simba wanakitengeneza katika vichwa vya mashabiki wa Simba ambao pengine mara nyingi wanawaona kama ni watu ambao hawajielewi, ni mambo mbumbu ambao pengine hawafahamu mchezo wa mpira wa miguu? Lakini kimsingi na kwa namna moja ama nyingine, kitu ambacho kinafanywa na viongozi wa Simba ni utoto ambao umepitiliza, lakini pia ni kurudisha nyuma maendeleo ya klabu ya Simba, kwa sababu unapokuwa unatoa ahadi na unashindwa kuahidi, basi kunatakiwa ufahamu ya kwamba kuna watu ambao wanazitia akilini hizo ahadi na wanazisubiria zitamatike, na pindi ambapo zitamatike wanaziongelea, unaweza kuongelea vibaya, lakini pia kwa acha pia kusupport klabu yenyewe, kwa sababu hakuna haja ya kusupport timu ambayo ina viongozi ambao ni waongo. Kimsingi unaweza kuendelea kuumia na ukapata matatizo tu ya pengine na pressure na mambo mengi tu ambayo chungu mzima hayawezi kukufanya uwe katika mazingira mazuri. Of course Simba ni brand kubwa. Simba ni miongoni mwa klabu kubwa barani Afrika. Imejidhihirisha hilo kwa kufanya mambo makubwa ambayo waliweza kuyafanya, lakini chini ya uongozi wa watu hao wawili Simba imeonekana kuwa timu ya ubabaishaji, timu ambayo of course ina mipango mingi ambayo si mipango ya kutekelezwa. Hapa tunakumbuka pia juu ya Simba Sports Club ambayo pia ilikuwepo na Barbara Gonzalez, walianzisha kampeni ya kuchangia ili kuweza kujenga uwanja wao ule wa Benjamin Mkapa, lakini hatima ni nini hasa mara baada ya pesa hizo kuchangishwa? Hakuna.